Ilifanyika jana. Alhamdulillah. Kwanza sisi sote tumwambie Bwana Juma, ni Juma, Bwana Idi, Juma ni yule mwingine, Dida, Juma ni yule mwingine. Nimekariri sana mimi Juma. Tumwambie barakallahu lak, twendeni wote. Barakallahu lak wa baraka alaik wa jamaa bainakuma fi khairin wa afia. Juma haja, nini Dida hajaitikia. Ili dua muhimu sana. Barakallahu lak. Wewe kazi yako ni kuitikia tu amina bwana Dida. Barakallahu lak wa baraka alaik wa jamaa bainakuma fi khairin wa afia. Ndo maana yake nini? Yaani ni kumwombea Mwenyezi Mungu aibariki. Barakallahu, Mwenyezi Mungu akubarikie wewe laka kwa yale ambayo yanayokunufaisha wewe, Mwenyezi Mungu ayape baraka. Lakini wa baraka alaika, Mwenyezi Mungu ayabarikie, yani yaondoke sasa yale ambayo alaika ni ya kukupa madhara. Mungu ayape baraka yaondoke. Maana hata kuondokewa na mitihani ni baraka. Sheikh Mohamed, unanielewa? Huyu mtoto anaweza akaoa alafu akawa hata hela hazioni, matatizo tu. Sasa yale yaondoke, alaika, yale ambayo ya kumdhuru, lakini yale yataondoka kwa baraka. Kule kuondokewa na mitihani nayo ni baraka. Wa baraka alaika. Alafu wajamaa bainakuma fi khairi, na Mwenyezi Mungu awakusanye sasa kati ya nyinyi wawili kwenye kheri na afya. Maana hakuna kitu kikubwa kama afya. Unaweza kawa mke huna afya, je, unatoa nini? Una jambo. Umeoa tu mke vizuri lakini huna afya. Huna afya wewe. Afya kukupelekea uishi na mke. Jawabu lake ni huna jambo. Sasa kuiomba hiyo afya ni muhimu sana ili ndoa iwe na faida. Vijana wangu, mmenielewa? Ndugu zangu, hatuna jambo jingine. Kama tulivyosema, sisi ni kusherehekea lakini na kuliombea jambo hili baraka. Tunaposema baraka ni kitu gani? Nieleze kidogo sana. Baraka ni nini? Baraka ni kukubaliwa kwa jambo. Huyu bwana ana hela lakini hela zake hazina baraka. Zile hela zake anazo tu lakini zinamdhuru. Kuna mtu mwingine ana hela tu lakini zinamdhuru. Kulala lali yani makesi ana hela. Kuna mtu ana hela ni vizuri tu lakini ana makesi, ana nini? Yani mara mtu ameondoka na mamilioni mangapi, ni hela anazo lakini hazina nini? Hazina baraka. Na haelewani hata na mke. Shehe wangu anasema wakati mwingine ana hela nzuri lakini hana hata mke kesho. Kuna mtu mwingine hana hata mke. Sasa una hela lakini hazina nini? Baraka ni kitu kikubwa sana. Una umri, wewe ni mtu mzima. Kuna mtu mwingine ni mtu mzima mtaani hapa nyumbani kwenye familia. Utakuta mtu mzima yule, ule utu uzima wake hauna thamani. Ase ana roho ana vikalo na chako balozi vitu. Ana umri lakini umri wake hauna nini? Hauna baraka. Baraka ni kitu kikubwa sana. Hata utatizama hata Nabiullah Ibrahim alipokuwa anaanza sasa kujenga Al-Kaaba, aliombea Mwenyezi Mungu ile Al-Kaaba iwe ina nini? Si ndivyo? Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna haula. Barakna. Hakuna kitu kikubwa. Sio mutlaka wa kuwa na kitu, sio mutlaka wa kuwa na mke tu alafu tukamwona huyu amepatia. Je, kuna maelewano? Ndio maana tunasoma maulidi, tunasoma visomo gani? Narudi kwenye mada. Tunakuja sasa, ndoa ni kuiombea baraka. Dida ameomba hivi, ameoa, Mwenyezi Mungu aijalie ndoa yake iwe na baraka. Ndoa tu ameoa haina maelewano, haina baraka. Ndio maana tumekaa, tumelewa ndugu yake Bwana Awadhi na familia kwa ujumla, tukasema leo tuje tufanye nini? Leo tuje tufanye kuiombea baraka ndoa ya Bwana Dida. Mwenyezi Mungu inshallah abariki ndoa yako. Hiki ndio kilichotuleta nadhani kwa Awadhi. Ndugu zangu, sisi hatuna la kusema. Kama tulivyoashiriwa, leo tuna msiba mkubwa.
Na mjini hapa, mjini bana. Hapa ni mjini. Kuna watu wengine wameanza kuhesabu fulani hayupo, fulani hayupo, fulani hayupo. Katika ambao tunahesabiwa hatupo, na mimi pia nahesabiwa. Sasa ili niwahi watu wasiendelee kupata madhambi, nataka tuwahi kule kwa Sheikh Nasir. Na kuna madhambi mengine ya kulazimisha. Kuna watu wengine wanahesabu tu, fulani bwana hayupo, fulani bwana makajaita ana mwalimu, maskini ya Mungu. Yaani madhambi mengine ya kulazimisha. Sisi tunamaliza mambo ya jirani alafu tunaenda. Kwa hiyo ili tusije tukaendelea kupata madhambi, nataka tuwahi. Ndugu zangu, Bwana Juma, sisi hatuna la kukuambia. Nilinukuu aya moja. Mwenyezi Mungu anasema arrijalu qawwamuna ala nisa. Wanaume ni wasimamizi mno wa wanawake. Qawwam ni faal. Bikathrati faali ni faal. Faal inakuwa usimamizi wake si kidogo. Usimamizi wa mwanamke si kidogo. Usiishie tu nimekuachia hela ya nauli. Simamia ametokaje, amevaa nini? Kawam. Huo unatizama hata mke wako anavaaje. Sio sema tu mke wangu anaenda Chang'ombe kule kwa kuna nani kule kwa kina dada kule. Alafu hujui ametokaje kule kwa mzee Ayubu kule. Alafu hujui hata amevaaje. Kuna nguo zingine ni za hatari. Unamwambia bwana, hii nguo sio faal. Watu wengine hawasimamii wake zao kwenye mavazi. Msimamie, mwambie bwana, hili vazi sio. Hiki kitambaa ulichovaa huku juu huku, bwana kinaonyesha nywele. Faal. Yani usimamizi mno. Sikia bwana Dida. Sema tulienda tukarudi. Mwambie hebu nipigie picha umetokaje mke wangu. Wewe si uko kazini. Mwambie hebu nipigie picha umetokaje. Ili usimamizi wako huo ni usimamizi sahihi. Kwa hiyo usimamie mke wako shekhe vizuri. Kwa Mwenyezi Mungu ndo akasema wanaume ni wasimamizi mno wa wanawake. Lakini usimamizi wako ili uwe na faida, bima anfaqu, wale ni kwa sababu ya vile ambavyo wamelisha. Jambo lingine la pili ambalo linatusababisha usimamizi wetu unakuwa sio, tunawaachia wanawake ndo wanafanya kazi. Mwanamke kama ndo anafanya kazi, huwezi ukamsimamia shekhe. Usimamizi wako hautokuwa ni usimamizi mno. Ora ni mwi wako vipi mnakuja kulala naye analala na mahesabu yake na wewe unalala na daftari lako. Kila mmoja na daftari lake. Si kuna maisha yako hivi. Daftari lake la madeni na wewe na daftari lako la madeni huko kazini. Kwa hiyo mnakutana tu pale ni kuyara miongo. Utamsimamia vipi sasa? Kwa hiyo mwanamke umsimamie bima anfaku. Kama ni kidume pale unalisha, ndio usimamizi wako huo ni usimamizi sahihi. Bima faddala Allahu ba'dahu ala ba'd wa bima anfaqu. Kula usimamizi ni tafadhili ya kimungu. Kwanza ni Mungu mwenyewe ametufadhilisha, si tu tunawasimamia. Lakini usimamizi wetu ili uwe ni usimamizi sahihi, lazima uhakikishe mke wako unamlisha wewe. Kama haulishi mke shekhe, huwezi ukamsimamia. Na mwanamke mwenye kipato, mashallah, kiishi na mke mwenye kipato, utakachokutana naye utajua mwenyewe. Sikwambii mimi. Wewe kwanza chukulia mfano jamani wa kawaida, nataka nikae. Hivi mwanamke hawa tulionao wake zetu, lakini ndio tuko mtaani kwetu. Tafanyaje sasa? Hawa tu watu tu wanaume ndio tunapambana, hata kama undia hizi tunalala huko maporini, wakati mwingine hapo huko matundi huko tunalala. Maisha yanaendelea nyumbani pale nani. Lakini yeye matarajio yake yeye ndio kidume pale. Wewe ndio kuondoka, yeye aondoke. Wakati huo ni wewe ndio unazileta, lakini yeye ndio kidume pale nyumbani. Kweli si kweli? Kwa maana yeye ndo, wewe ndo kuondoka. Wazee nyinyi mjue, wazee ni hivyo tu, yani tunaishi tu, lakini ni maisha ndio yako hivi. Kwa kuondoka ni sisi bwana wazi pale nyumbani. Hapo wakati huo ni wewe ndio unakwenda kutafuta. Sasa fikiria sasa, wakati huo yeye ndio anaenda kufanyaje? Wewe kuna maisha. Bwana Dida, ili usimamizi wako uwe mzuri shekhe, lazima uhakikishe unatafuta riziki, pambana ili usimamizi wako uwe mzuri. Huwezi ukaomba kuheshimiwa wakati wewe hujui mke anakula hapa atakuheshimu vipi? Saa 6 ya usiku anasema huyu mtu anakujaga saa 6 ya usiku ndo anaendaga kudai madeni saa 6 ya usiku. Saa 6 ndo anakujaga na mwendo kasi. Anafanya kazi kwenye mwendo kasi.
SGR, huyu anafanya kazi ya SGR, anafikaga na SGR ya saa 6, nataka nimuwahi saa 6 ya usiku ndo nitakwenda kuchukua hilo deni langu. Unamkatazaje? Kwa hiyo arrijalu kawamuna ala nisa ina maana yake. Kwa hiyo inshallah Bwana Juma tukuombee Mungu, Mwenyezi Mungu akufungulie riziki, Mwenyezi Mungu inshallah akutengenezee mambo yako, lakini mwisho inshallah ni kumwomba Mwenyezi Mungu ndoa hii iwe na amani.